Mtazamaji, natumai washikadau wa KWS watakuwa wanaingilia kati ili kunusuru wakazi wa kijiji hicho. Na wafanyikazi wa mradi wa nyumba za bei nafuu maeneo ya Musikoma katika kaunti ya Bungoma wameandaa maandamano kufuatia usimamizi mbaya na mwanakandarasi. Duru za kuaminika ni kuwa mwanakandarasi huyo anawabagua kwa misingi ya kikabila miongoni mwa masuala mengine. Wafanyikazi hao pia wanalalama kutopewa mavazi rasmi ya kazi na muda mchache wa kupumzika, na zaidi ya yote kutolipwa baada ya kufanya kazi ya ziada.
Main contractor ambaye kwamba yeye ana uzoefu wa kazi hii na yeye ndio ambaye kwamba amelemeza kazi ambayo kwamba inatakikana ianze sehemu hii. Huyu ni contractor ambaye kwamba haja qualify na kuna vitu ambavyo kwamba yeye anachelewesha na kazi anasema inaendelea na hakuna kazi inaendelea. Katika sehemu hizi kuna udhulumaji ambao kwamba uko ndani ya wafanyakazi. Kuna subcontractors ambao kwamba wamechaguliwa na ni wawili ambao kwamba wamesema wanasimamia sehemu kama hii. Wao kazi yao ni kuleta watu ambao kwamba ni watu kutoka sehemu za kwao. Na hao watu wamesimama hapa ni watu wa eneo ya Bungoma. Hata kila mmoja akionyesha identification card yake au kitambulisho ni mtu ambaye kwamba ni mkaaji wa Bungoma.
We have agreed that we have to come here at 8 a.m. to 5 p.m.
Nilikuwa nimesimama hapo nikaambiwa youth ni maslay queen watatusumbua kwa hii kazi. Sasa nataka kuuliza Mheshimiwa President, hii kazi youth hawako na wazee ama watataka kina nani wafanye? Kwa sababu wazee na youth pamoja tuko hapa. Na ulisema wataajiri watu 6000 na watu wenye wanafanya hapa kazi hawafiki hata 30 kwa affordable house ya Bungoma. Na ni familia wanaandikana kwa sababu wanajuana ni familia.
Tuliingia kwa MP kwa sababu tunadhulumiwa kule. Mimi mwenyewe nishawahi dhulumiwa.
The problem is not with the job, it is by the management. So we are going to address on it.